Meli inayofanya kazi ndani ya maji ina muda wake wa kufanya kazi ikiwa chini ya mamlaka inayodhibiti vyombo vya majini. Sasa meli hizo mbili zimemaliza muda wake wa mwaka mmoja toka zianze kufanya kazi, na zinapofanya kazi kinatolewa cheti cha ubora. Kinatolewa cheti cha ubora ambacho kinamalizika ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo unalazimika upande sasa kwenye chelezo ili ubora ule upo pale pale. Kwa hiyo chombo hicho kinapanda kikaguliwe ili kithibitishwe tena na mamlaka husika, yani TASAC, kwamba kina ubora ule ule. Sasa kiendelee tena kufanya kazi kwa ajili ya kuidhinisha usalama wa chombo na abiria ambao wanapanda hicho chombo. Lakini sababu ya pili imekwenda sambamba na hilo kwamba chombo hiki, vyombo hivi viwili, yani New Victoria hapa kazi tu na Butiama hapa kazi tu, ni vyombo ambavyo vimetoka kufanyiwa ukarabati mkubwa. Na pia ukarabati huo mkubwa baada ya kumalizika vyombo vikawekwa majini, vimefanya kazi, vimemaliza mwaka mmoja. Kwa hiyo matendo mawili ni simultaneous, kwamba chombo kiwa majini lazima kifanye kazi kwa muda wa mwaka mmoja, kitolewe cheti cha ubora, lakini pia kwenye ukarabati mkubwa umemalizika mwaka mmoja ambao ni wa matazamio. Lakini pia la tatu ni kiufundi. Ni kiufundi. Sasa hili hapa naliongezea kwamba na bahati kwamba mimi ni kaimu afisa mtendaji mkuu, lakini at the same time ni mhandisi. Kiufundi ni kwamba kuna tear and wear. Kuna tear and wear kwenye vyombo vyetu hiyo vinaposafiri majini. Mwili wa meli unaozama chini ni very sensitive, huwezi ukaona kwa macho hapa. Lazima upande. Natoa a very good example kwamba wewe unaendesha gari yako ambalo tairi likichomoka si unakwenda garage. Sasa garage ya meli, ndugu zangu waandishi wa habari, ni chelezo. Kwamba lile eneo la chini huwezi ukaliona kwa macho. Tunatumia means zingine kama divers, lakini hawezi kaasesi eneo kwa uhuru zaidi kuliko meli ikipanda. Kwa hiyo lazima sasa tear and wear zile tukaziangalie pia kiufundi. Zimefikia rate gani? Zimefikia kiwango gani? Ili tuweke kutimiliza lile neno tunasema kwamba kinga ni bora kuliko kuponya. Kwa hiyo baada ya mwaka lazima tuchunguze hivi vitu ambavyo tear and wear, je, viko kwenye degree gani, ili tuvirekebishe, tuweke meli zetu katika usalama wa kutosha wa abiria, mizigo na chombo chenyewe.
Waliopata nafasi ya kupanda meli ya New Victoria hapa kazi tu wanatambua kwamba palikuwa pana mwimbaji mmoja tu wa rumba mle ndani. Sasa tumepata maoni mengi kwamba bwana, mtu mmoja tu anachoka. Kipindi hiki cha matengenezo tunakitumia pia kurecruit mwanadada ambaye ni mwanamuziki. So tutakaporudi baada ya doki, huduma za muziki zitakuwa zimeboreshwa, kwa maana kwamba kutakuwa kuna sauti ya kike na sauti ya kiume. Rumba itapigwa mule kuanzia Bukoba mpaka Mwanza, hakuna kusimama. Rumba mwendo wote, rumba mwendo wote, kuanzia Mwanza Kemondo mpaka Bukoba, hakuna kusimama, non stop, kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 12 asubuhi, hakuna kusimama. Kwa hiyo ni wakati mzuri kwetu pia sisi kulifanya hili. Lakini lingine kwenye eneo hili la muziki, kuna baadhi ya wateja pia wamekuwa wakiomba, tunaomba karaoke. Kwa nini wanaimba wao tu, wanataka iwepo siku ya karaoke. Kwa hiyo tumepanga vile vile tutatumia nafasi hii kupanga ratiba zetu vizuri, tuwe na siku moja ambayo ni ya karaoke. Wateja wetu pia wapate nafasi ya kuengage, waimbe pia. Kwa hiyo tulifanyia kazi pia wakati wa docking. Lakini pili, kuna huduma za chakula pia tunakwenda kuziboresha. Tunaongeza varieties za vyakula mle ndani. Vyakula viweze kukidhi mahitaji ya watu wa kuanzia daraja la uchumi mpaka daraja la kwanza kabisa.